Unaweza ukaiona ni ndogo, lakini itaenda kukufanyia kazi nzito sana. Unanielewa?
Ndio.
Sasa hakikisha asikuone mtu yoyote yule unapoenda kuiweka. Nadhani maelezo yote nimeshayatoa. Tunaelewana?
Sawa sawa.
Sasa na huko kusalisali kwako kutakuja kuharibu dawa hii.
Yangu mambo vipi?
Niambie.
Nikwambie ni shoga yangu nimekumisi yani acha.
Umenihisi ndo umenyong'onyea hivyo?
Hamna shoga yangu, kawaida tu.
Au ja?
Nimekula.
Ah, sikuchoshi. Hebu twende ndani, jua kali hapa. Njoo kaya. Ndani. Naomba hicho kitu mama. Jioni na hicho kitu.
Sawa dada.
Niweke hata hapa.
Sister, mambo?
Shogangu niambie.
Shoga yangu hapa ninaumwa.
Unaumwa nini?
Tumbo.
Ulikula nini jana?
Nimekula limarage.
Wali maharage ndo umwe tumbo?
Ndio hivyo.
Sawa. Nipe story.
Yaani shoga yangu nikotoka huko. Yaani kija kurudia tena. Yaani hapo maisha yamenigonga.
Shogangu. Maisha ndo yamekukondesha hivyo?
Hamna bwana, sio maisha.
Nini sasa?
Unajua ni?
Nini sasa?
Hamna kitu tu hapa nataka tufanye, unajua. Nataka tu hapa tupange plani, tunaona tunaishi yani.
Yaani ndo umenikumbuka leo kweli.
Shoga yangu nilikuwa huko, mambo yalikuwa mengi.
Nikutafutie kazi?
Sawa shoga yangu, nitashukuru.
Ofisini kwangu hapa huwa nashinda mwenyewe. Kwa hiyo tukiwa tunashinda wote, nitakuwa nakupa chochote kitu.
Sawa, hamna shida.
Kuliko kukaa mitaani hivyo afu isitoshe wewe ni mtoto wa kike. Inabidi nikutafutie kazi na wewe upatage chochote.
Sawa, nitashukuru shoga yangu.
Sawa, mambo mengine vipi?
Hamna, nataka niwahi tu hapo nyumbani mara moja.
Oh, sawa basi uje tena baadaye. Najua siku nyingi tena hivyo yani wewe.
Aya, poa. Shoga yangu nilikuwa huko, yaani mambo yalikuwa mengi kibao.
Ndo hata kunipigia simu kweli?
Sina simu shoga yangu.
Aya, sawa shoga yangu, ila tu nimekumisi ujage kunitembelea. Mambo ya kitiki yakiwa sawa nitakupigia.
Sawa, ngoja mimi niende basi.
Ah, kumbe umesema una simu. Nitakufuata kwenu.
Hata kunisindikiza.
Twende kutoa kufikisha tu hapo.
Kabla hujachukua hii dawa, nitaiweka chini, utaweka pesa yoyote ile juu ya hiki kibuyu. Juu. Sawa?
Sawa sawa.
Fanya hivyo. Sawa sawa, unaweza ukachukua dawa.
Sawa.
Uzingatie masharti.
Sawa sawa.
Ukiharibu sitakuwa na msaada wowote ule na wewe.
Sawa sawa.
Kafanye hivyo. Nini Kiora? Unacheka nini?
Mbona umemdanganya mkuu?
Ile familia imeshakuwa ya moto.
Mama, shida nini?
Mke wangu.
Yaani nilichokiona kwenye usingizi, nimeota baba ni mzima tena wa afya, na kilichonishangaza, yaani baba ni mzima wa afya na kabisa nimeongea naye ila hajanijibu. Wakati naendelea kuongea naye nikamuuliza, baba, sasa mbona muda wote tunakutafuta huko wapi? Akaniambia, mwanangu, mimi nipo. Baada ya kuongea naye nikamuuliza, vipi baba, lakini unaendeleaje? Akaniambia, mwanangu, yani ni mambo tu yaliyotokea ghafla tu, yani inaonekana hata yeye mwenyewe haelewi sehemu aliyokuwepo. Lakini jambo nililofurahika pamoja na kushangazwa, baba ameniambia ameacha kabisa kunywa pombe, hanywi saizi.
Eh? Baba ameacha kunywa pombe?
Ndio nilichokiota.
Mume wangu itakuwa ndoto tu.
Ila mama sielewi,
Ametokea kitu itakuwa sawa.
ila haijawahi nitokea.
Atakuwa tu mzima baba. Hata usijali. Pumzika. Itakuwa ndoto tu mume wangu. Sawa, kila kitu itakuwa sawa. Pumzika.
Niambie mama.
Bwana kwambia nini tena? Wewe nini nusu?
Awe mapema hivyo bwana. Tuongeongee bwana.
Yeye ndio tumekaa tu hapo hujaridhika. Ngoja mimi niende sokoni kwanza.
Yaani sasa unataka nisikieje kwamba mimi nikiwa na wewe muda mwingine unaona najikuta hata nasahau kula.
Ya kweli. Ngoja niwahi.
Haya poa, utanikuta mama.
Matatizo yako nimeshayajua.
Ndio.
Sasa dawa hii hapa. Unaweza ukaiona ni ndogo lakini itaenda kukufanyia kazi nzito sana. Unanielewa?
Ndio.
Sasa hakikisha asikuone mtu yoyote yule.
Karibu.
Za hapa baba.
Salama.
Kwa wazima.
Wazima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe mtu.
Amina mama. Karibuni.
Asante.
Ile familia imeshakuwa ya moto au unataka kufa nini?
Hapana mkuu, siwezi kufa.
Nimekwambia ile familia imeshakuwa ya moto. Nikikupa hiyo kazi utaiweza?
Eh? Wewe ulikataa siku ile kabisa.